Mimi mnanijua? Ama mtaka tena kunijua zaidi? Ali Jimwat Ajanja, hapa ndo nyumbani. Mheshimiwa amekuwa na shughuli mingi za hapa na pale, lakini amesema lazima afike hapa. So ametaka tu akuja awasalimie kidogo, alafu tena aende shughuli zingine. Huu ndo Johnson Otundo, ndo mwenye kuwa anatafutia kura. Mwenye kuwa anawaambia ni huyu kijana. Ni rafiki yangu, tena ni ndugu yangu. Sasa sana urafiki nao umeshinda undugu. Mimi nafanya naye kazi, ananipenda. Vile ananipenda, nataka pia nyinyi awapende na nyinyi mpende zaidi.
Kura mikononi, Johnson kiongozi, tumuinue.
Mheshimiwa, mimi nimefurahi sana leo umepanga timu yako.
Kiongozi wetu Johnson Otundo anafanya kazi hata kabla ya
Mimi ni kushauri tu,
kiongozi
kati ya hii timu yako nataka tu tuwe na uaminifu na kufanyia pamoja. Timu yote ikifanyia pamoja, kura itaongezeka. Hiyo ni maoni yangu, lakini wakiwa separated, kura haiwezi ongezeka, itatawanyika, na tutaki itawanyika, tunataka ikuje pamoja na ikue nyingi. Asante.
Safi kabisa, makofi. Iko vile ameongea nyuma ya pasia, nimesikia hiyo. Mwingine mama.
Kuongezea tu vile mwenzangu amesema, sijui saa zingine unaweza tengeneza timu, hao wanaongea yao, hao wanaongea yao, halafu mnakosa kupatana. Wanasema sasa hao wamejichagulia, wamejiona tu peke yao, sisi tutoroke. Vile amesema ni kitu tunataka tukue kitu kimoja, na kila kitu tukisema tunafanyia pamoja. Isifike wakati tukasema oh, hawa walituambia tutaendea pamoja na tena wameenda kombo. Unajua watu wenye wamesimama MCA ni wengi na hatujui vyama zao, bado tuko tu hivi hivi. Sasa sijui uko ODM, sijui uko wapi, sijui utaenda nomination ama hujui.
Sasa chama ni nyinyi ndio mtaniambia ni chama gani mnataka. Sina chama.
Ni nyinyi mzuri.
Hata independent pia ni sawa.
Hiyo.
Tukaenda ODM wakasema hapana, wachia huko.
Haya.
ODM iko sawa.
Asante kabisa. Nafasi nimepeana.
Unajua kuna wenye wanaendanga huko wanapita kura.
Mwingine amekuwa na wako tuna maneno hapa.
Tumefanyia watu wengi kampeni, wanaenda wanatusahau, wanasema wakishapita basi, hata hawezi sema huyu mtu alikaa kwa baridi usiku mzima akingoja hiyo kura na mchana yote.
Sitaki tena waanze. Sasa nipeane moja. Ndio hiyo.
Wacha tuite tu maagents wakuje tuwapee tu shukrani peke yake, hakuna. Wakishapita tena simu sijui nani anashika.
Nimefunga.
Wewe unampigia MCA lakini mtu mwingine ndiye anashika na kujibu ako busy.
Wanasema ni PA.
Asante. Yaani ni mzuri, ni ukweli tu.
Eh.
Ongea.
Mimi pia ni ushauri tu, na sana sana itabidi tu kwa mtu kama Ajanja tunamuelewa sana, na Ajanja amekufanyia kazi mingi by the way, hata wengi wetu ndio tumekuona leo. Hata Ajanja ni tisho kwa MCA mwenye yuko saa hii, hiyo ndio ukweli. Sasa ile kitu tunaomba tu, tafadhali tusiwe vikundi vile huyu mwenzangu amesema. Ati kikundi ingine, unaweza kuwa na kikundi ingine ya Busijo huko ama Genga huko, na pengine wewe hauko, si maarufu. Unaona? So kama sisi hii area yetu hii tunataka tusikie neno kutoka kwa Ajanja. Hatutakuwa na muda wa kukupigia simu sisi wote wakati mmoja. Sisi shida zetu tutaambia Ajanja na tutamuuliza kama amekufikishia. Isipokuwa namba yako tutaitaka, lakini sio saa hii.
Asante.
Tafadhali, tafadhali tufanye kazi pamoja, na hata kwa ground MCA wetu mwenye tuko naye saa hii anajua hana chake. Ama ni uongo?
Na sawa.
Hiyo ni ukweli tu yenye tunakuambia ukweli. Kwa hivyo Ajanja atakuwa na kazi kubwa sana. Lazima you have to empower Ajanja, tuone mwelekeo inaenda namna gani.
Na tena umefanya vizuri, umetembea na mzee. Walikuwa wanasema oh, Ajanja anakampenia mtu sijui wa Kisii huko, Kisii ndiye anakuja Genga yangu, lakini umefanya vizuri, umetembea na
Ah.
Hata ni vizuri sana.
mzee. Makofi.
Asante hapo makofi.
Umeona?
Eh. Asante kabisa.
Maono yenu imekuwa mzuri na ushauri. Jambo lile ambalo mmejaribu kuongelea nyuma ya pasia, upande wangu nitasaidia, nitajibu kwa niaba ya mheshimiwa, kwa vile pia nimelielewa kama mkubwa, kama mwanasiasa. Kufika hapa au vile mmefika hapa, hamuko tu hivi hivi ati mmeokotwa. Ile akili ya siasa na damu ya siasa iko kwenyu. Kwa hivyo jambo lenyu tumelipata na tutalishughulikia kiutu. Kiutu. Kama tungekuwa wabaya hatungefika mahali tuko hapa, si ndio? Si mmejua hivyo? Na mheshimiwa kwa nini ameamua kufika?
Amefika.
Ajanja. Si umemuona? Hata muda ni kidogo aje, lakini tumesema lazima tufike. Kwa hivyo juu ya muda tu tunatamani kuongea na nyinyi zaidi, lakini tunakosea mahali pengine. Kwa hivyo ningeliomba tu tutarudi, mheshimiwa utapanga turudi.